Jambo la rais na naibu.
Kidogo tu wakili, nikukatize tu nieleze wananchi kwamba naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua hapo awali alikiwasili mahakamani nafikiri kuweza kuanza kusikiza kesi yake ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa mwendo wa saa 5. Wakili Havi, endelea.
Mwanzo yapaswa tufahamu kwamba nchi ambazo hazina katiba kama katiba ya taifa la Kenya humtimua viongozi kupitia mapinduzi. Mapinduzi hufanyika kwa masaa machache sana.
Bila shaka.
Baada ya wakimbizi ama wanamgambo kuamua kwamba yapaswa kuondolewa mamlakani, rais atatimuliwa mamlakani aidha kwa mtutu wa bunduki ama kwa mbio zake mwenyewe. Na hilo ni jambo ambalo linachukua muda mfupi sana. Kumtimua rais mamlakani ama naibu wake ni sawa na kumpindua. Lakini huu ni upinduzi ambao unakubalika na katiba.
Kisheria.
Na katiba na kisheria. Ndio sababu tunasema kwamba kulikuwa ubora katika huo mwelekeo wa muda ambao ulitengwa na katiba, kwa sababu ni jambo ambalo lapaswa kufanywa kwa haraka sana. Na hebu fikiria hivi, ikiwa mimi ni naibu wa rais, huyu kakaangu Khalende ni rais, na najua kwamba nataka kumtimua, mimi nitamgoja usiku nihakikishe kwamba hayupo kesho. Waelewa? Ni mambo kama haya ambayo yanapewa uzito katika uharaka kuamua anayeweza kuwa na uwezo wa kumdhulumu, kumuua naibu wa rais. Na unajua mambo kama haya yakianza kujadiliwa katika upana faragani, watambua ya kwamba uhusiano wa jamaa wawili umezoroteka. Na ikiwa uhusiano umezoroteka, yule ambaye yapaswa kuenda si msaidizi, si mkubwa, ni msaidizi.
Ni msaidizi,
Na msaidizi amesema kwamba yeye hawezi kuhudumu na mkubwa wake. Mbona basi tupoteze wakati mwingi kusuluhisha jambo kama hili? Msaidizi ni lazima asambaratike, na amesambaratishwa na bunge. Ni matumaini yetu kwamba mahakama haitaruhusu jambo hili kukawia kwa muda ambao utapita siku 14.
Naam. Wakili Khalende, kitu ambacho naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua amejaribu kutumia katika muda huu wote wa kupangiwa njama ya kumuondoa mamlakani ni kwamba amejaribu kutafuta hisia za Wakenya. Kuanzia usiku ambapo alifanya mkutano wa hadhara na wanahabari, matangazo yaliyopeperushwa hewani moja kwa moja, kuingia pia katika bunge la kitaifa kwa yeye mwenyewe kusimama kwa muda mrefu na kutoa tetesi zake katika bunge la seneti pia, katika hali pia ya kuwa mgonjwa. Kuna hisia fulani ambazo zitatokea sehemu fulani, na baada ya kutoka hapo.